Mgombea mwenza wa chama cha ukombozi wa umma CHAUMMA Devota Minja amesema chama hicho kimejipanga kuondoa changamoto zinazowakabili wananchi ikiwemo kuua mfumo wa mikopo ya kausha damu kwa kina mama, kupanua fursa za ajira kwa vijana na kupiga marufuku michezo ya kubashiri ambayo amesema haikubaliki hata katika dini. Amesema hayo wakati akizungumza katika mkutano wa kampeni uliofanyika viwanja vya Misugusugu sokoni jimbo la Kibaha mjini, ambapo amesema CHAUMMA itahakikisha huduma za afya za uhakika zinapatikana nchi nzima mara baada ya kushika dola. Mimi ni Bakari Chijumba.
Leo CCM, kama kweli CCM imefanya kazi miaka 64 tangu uhuru, kwa nini leo inabeba watu kwenye malori? Kwa nini inabeba watu kwenye matrekta kuwapeleka kwenye mikutano? Si walikuwa hapa jana? Kwa nini wabebe watu? Kazi zao zingejieleza, wananchi mngeenda wenyewe kwa miguu. Kwani leo tumebeba mtu hapa? CHAUMMA tumebeba mtu hapa? Ndugu zangu, wanataka wawabembeleze tu, muwape kura. Mkisha wapa kura 2025 hii mpaka 2030 tutaisoma namba. Tukisha wapa kura tu, wakigeuka nyuma tunaletewa kausha damu. Uongo kweli kina mama? Leo wanawake wanalalia mikeka, magodoro yameondoka na kausha damu. Nasema uongo? Ndugu zangu, twendeni tukaikatae CCM. CCM kama imefanya kazi, haikupaswa kujitangaza mabango nchi nzima na kubeba watu. Utafikiri chama kipya kimezaliwa jana. Miaka 64 tangu uhuru, Watanzania tunabebwa kwenye malori, hospitali hakuna dawa. Miaka 64 Chama cha Mapinduzi kiko madarakani, wakina mama wanafunga mkanda, wanasomesha watoto mpaka vyuo vikuu, watoto wanarudi wanakaa nyumbani. Watoto wanaanza kubeti, vijana wanabeti mpaka mikeka inakauka. Yaani vijana wa vyuo vikuu wana kazi yao ni moja tu, kubeti. Ndugu zangu, tupeni CHAUMMA. Kwanza hata Waislamu mnajua kamari imekatazwa kwenye Qur'ani. Uongo kweli ndugu zangu? Leo CCM inatuletea kamari ili watoto wetu wamalizike kabisa, waendelee kunufaika. CCM hawana mpango na taifa hili, wanataka muendelee kuwa masikini, msahau kuwatoa madarakani. Ndugu zangu, walikuwa hapa, mmeona. Leo Kibaha Mungu ameijalia viwanda vingi sana. Je, vijana wa Kibaha wanapata ajira? Vijana wangapi wanapata ajira hapa Kibaha ndugu zangu? Kibaha iko hapa, Wachina wamejaa kama wote. Uongo kweli? Watu wanatoka Mwanza, watu wanatoka sijui Mbeya, wanaajiriwa kwenye viwanda vyenu. Vijana wenu wanakaa hawana ajira. Ubaguzi wa namna gani wa Chama cha Mapinduzi? Kama tumejaliwa viwanda, viwanda vinufaishe wa vijana wapate ajira, kina mama ntilie nao wauze chakula, kila mtu anufaike na kiwanda. Sio sasa hivi watu wachache wananufaika. Ndugu zangu, nimekuja kuwaomba. Tumechelewa kidogo, tulikuwa na mikutano mingine, ndio maana tumesogea ili tukae kwa karibu hapa. Tumekuja kuwaomba tarehe 29, ndugu zangu, tukaliokoe taifa hili. Tunaye binti wenu hapa, Binti Hadija Rungwe, ni mzaliwa wa Kibaha. Anasema yuko tayari kupambana kuwasaidia watu wa Kibaha, mkaipumzishe CCM. Mpeni, niambieni, waulizeni, muulizeni mbunge wao miaka 5 amefanya nini Kibaha? Mmewahi kumsikia anazungumza habari ya Kibaha bungeni?
Wapi?
Semeni ukweli, mmewahi kumsikia akizungumza juu ya Kibaha bungeni?
Hakuna.
Hakuna popote. Ndugu zangu, acheni kuteua na kuchagua watu ambao wako kimaslahi kwenda kufanya biashara bungeni. Wapeni watu ambao watawakumbuka. Wapeni watoto wenu wakapigane kwa ajili ya vijana wenu wapate ajira. Acheni mazoea ndugu zangu, miaka 64 imetosha. Nchi hii Mungu ameijalia kila neema. Na nimewasikia jana wanasema wataleta bandari kavu hapa. Na nyinyi wa Kibaha mnafikiri ndio mtanufaika. Subutu. Bandari kavu itakuja na makavu yake. Nyinyi Kibaha mtakuwa mnatizama tu.
Angalieni haya maisha tunayoishi leo. Mtanzania milo mitatu imekuwa shida, milo mitatu inakuwa shida. Matabaka ya wenye nacho na wasio nacho ndio yameongezeka. Leo ndugu zangu, nchi hii yenye kila kitu, yenye kila kitu, nyinyi watu wa Kibaha ni waelewa, ngoja leo niwaambie, haiwezekani tuwe na taifa la namna hii, taifa la kibaguzi. Hata wakoloni hawakutufanyia haya ambayo wanatufanyia Chama cha Mapinduzi.
Speak it.
Wakoloni walitutawala, lakini walihakikisha tunakula. Wakoloni walitutawala wakahakikisha tunasoma. Enzi za kina Mwalimu Nyerere walikuwa wanasoma, ndugu zangu, wanapewa vibali kwa mkuu wa wilaya vya kusafiri, wanasoma, walitusomesha. Leo tunaambiwa eti tunasoma bure. Kuna bure kwenye shule zetu za msingi?
Hakuna.
Kuna bure kwenye sekondari?
Michango imezidi.
Michango kila kukicha. Ndugu zangu, tuamke, tuamke, tulililie taifa hili, tuamke, tulikomboe taifa hili. Tarehe 29 kuna watu wananiambia, oh, sasa itakuwaje? Hatutatangazwa. Subutu. 2020 ndugu zangu, Mungu alitutoa kule kwenye lile giza. Sasa tuko kwenye mwanga. Watakavyolala ndivyo tutakavyolala nao.
Sawa sawa.
Pigeni kura kwa wingi, msisuse kupiga kura. Nendeni mkapige kura ndugu zangu. Na tume wamesema safari hii mambo hadharani. Si mmewasikia eh? Wanasema eti tutapiga kura live. Si ndio eh? Kwamba unapiga pale, inamulikwa na kamera, inakwenda box la pili, inahesabiwa, mnatangazwa. Na sisi ndio tunataka hapo hapo. Pigeni kura za nyingi, nyingi za ndio kwetu sisi CHAUMMA. Na niwaombe vyama vingine, kuna CUF, kuna Chadema, kuna ACT, kuna NCCR. Ndugu zangu, tuunganisheni nguvu. Adui yetu ni Chama cha Mapinduzi. Sisi upinzani hatujawahi kuongoza taifa hili. Neema na kila kitu wananufaika wao. Sisi safari hii ni kuwapumzisha. Tunataka Watanzania sasa iwe ni wakati wa Tanzania kunufaika na taifa hili.
Kibaha yetu imejaliwa mambo mengi sana, lakini tuko hapa kuwaomba kwa ajili ya kubadilisha uongozi. Mimi ni kiongozi najiweza, nina nguvu, niko imara, na mtakaponipa kura nitakuwa mtu wa kuwatetea siku zote. Watoto wetu mashuleni wanapata tabu sana, watoto wengi hawamalizi shule. Mazingira ya shule sio rafiki. Twende tukabadilisha hilo, na hilo tutaweza kulibadilisha kama mtanichagua mimi kuwa kiongozi wenu, mbunge wa Kibaha mjini. Watoto waweze kwenda shuleni kwa kujiamini na kufurahia, walimu wawe wa kutosha, madarasa yafurahishe. Tukienda kwenye vijana, ajira ni changamoto. Vijana wanapata tabu, hawana sehemu ya kujipatia kipato. Nichagueni mimi tukatengeneze mikakati. Vijana nitawaweka karibu. Mimi mwenyewe ni kijana wa mama, sitawasahau. Njoeni mnichague mimi Hadija Hashim Rungwe. Miundombinu pia haitoshi, bado kuna mambo mengi ya kufanya. Muda ni mchache sana, niwakumbushe, mkitoka hapa mkawaambie na mkawahadithie na wengine na wengine. Kura ni kwa Hadija Hashim Rungwe, mgombea ubunge Kibaha mjini. Siasa sio ugomvi, siasa sio ugomvi kama nilivyosema. Kila mtu ana haki ya